Hii ni Aggrey Media inaweza kutangazia habari kemkem kutoka ndani na nje mpaka Tanzania, ikiwa ni michezo, burudani, bila kusahau pande zima la siasa. Lakini leo hii natua katika ukanda wa burudani entertainment, ambao nakutana na stori kubwa ya msanii wa R&B lakini pia amapiano, bongo amapiano, Juma Jux ambaye ana duka lake bwana la nguo inaitwa African Boy. Basi hapo jana aliweza kupata ugeni kwelikweli katika duka lake, kwa sababu tunatambua kuwa Juma Jux ni mtu mmoja ambaye ana hustle, ukiachana kwenye swala zima la muziki, lakini pia kwenye swala zima la mavazi, basi na yeye anauza nguo bwana, anauza nguo kwa lebo ya African Boy. Kwa hiyo hapo jana kwenye duka lake aliweza kupata ugeni. Nataka kujua ugeni gani huo ambao Juma Jux aliweza kukutana nao hapo jana, basi baki nasi Aggrey Media, lakini usisahau kusubscribe, kulike na comment YouTube channel yetu ili kuweza kujipatia mtu wa kwanza kabisa kupata habari ambao nakurushia kuanzia hivi sasa. Kwa hiyo baki nami na kuja kujulisha Juma Jux ni nini ambacho ameweza kukitokea kutokana nacho hapo jana katika duka lake la African Boy. On to the next one, Juma Jux hitmaker wa Ololufemi ambaye amemshirikisha Diamond Platnumz imeweza kufanya vizuri sana na inaendelea kufanya vizuri katika ukanda mzima wa digital platforms, ukiongelea YouTube lakini pia kule Audiomack bila kusahau Spotify. Basi ni ngoma ambayo inaendelea kufanya vizuri sana katika mianja hiyo. Lakini leo hii hapa nikujulishe kitu kimoja bwana, Juma Jux licha kwamba kufanya mziki poa sana, lakini yeye anajihusisha kwenye swala zima la kibiashara. Huyu jamaa anafanya biashara ya kuuza nguo, mavazi kweli kweli, ila anaambiwa bwana nguo zake ni gharama kweli kweli. Amejitengea biashara kwa watu fulani hivi, kwa wasanii ambao wakina kama maybe Diamond Platnumz, Harmonize, basi hao ndo nauzia, ila sisi walalahoi bwana tuendelee kuhangaika wavuja bei bwana, tunapata jinsi 19,000, ila yeye bwana anasikia anauza vitu bei kweli kweli, bei sana. Lakini leo hii nakurudisha kwa Juma Jux bwana, tuongelee kidogo kwenye swala zima ya kibiashara, kwa sababu hapo jana bwana aliweza kupata ugeni katika duka lake la African Boy ambapo aliweza kutembelewa na rais wa kampuni ya Moet ambao anatengeneza kinywaji cha Hennessy. Huyu bwana ni rais ambaye anawakilisha vyema bara la Ulaya lakini pia Afrika Mashariki na Kati. Ameweza kuzuru Tanzania kwa ziara ya kuweza kuimarisha uhusiano mzuri wa kampuni yake na kuonyesha wigo mpana wa kibiashara hapa Tanzania. Lakini katika ziara yake ameweza kumtembelea Juma Jux ambaye ni balozi wa kampuni hiyo ya Hennessy hapa nchini Tanzania kwa lengo la kudumisha mahusiano mazuri na kutanua wigo wa fursa ya kibiashara hapa nchini Tanzania kupitia Juma Jux ambaye ni balozi wa Hennessy. Kwa hiyo bwana Juma Jux bwana, licha kwamba anafanya mziki poa sana, lakini swala zima la kibiashara ipo poa kweli kweli, kwa sababu inakumbuka pia Juma Jux amesoma nchini China bwana, na amesema yeye toka ameenda nchini China amejifunza vitu vingi sana swala zima la kibiashara. Kwa hiyo ndio maana alifika na idea ya kuweza kufungua duka lake la African Boy, lakini pia kutengeneza baadhi ya mavazi kupitia African Boy. Kwa hiyo unaweza kuona Juma Jux bwana, licha kwamba anafanya mziki poa sana R&B, lakini pia bongo mapiano, ukiongelea ngoma kama Ololufemi, ni ngoma afanye kali sana. Akikutana yeye na Diamond wanatoa kitu kimoja kikali kweli kweli. Lakini licha ya hivyo unaweza kuona Juma Jux hivi sasa yupo karibu sana na Diamond Platnumz, amekuwa kama ni family friend kwa mambo makubwa makubwa. Lakini huenda mwaka huu kwa Juma Jux basi tunaweza kukutana, anaweza kutupa kitu kizito kweli kweli bwana. Inasemekana Juma Jux anataka kuoa. Kwa hiyo tusubiri tuone bwana. Maybe Jux au Diamond au wasanii saizi wameamua kuoa. Ukiachana mwaka jana mtu kama Marioo aliweza kuishi na Paula kama mke na mume, licha kwamba ndoa hawajafunga, lakini kitamaduni bwana tunakwambia ikipita miezi 6 tu basi hiyo ni ndoa. Kwa hiyo mwaka huu unaona ni kama wasanii wamehimizana hivi kwenda kuoa. Ukimwangalia kama Diamond ameweza kutangaza kabla ya Ramadhani anaoa, lakini Juma Jux bwana za ndani ndani tunaambiwa bwana huenda bidada Priscilla ambaye ametoka nchini Nigeria akafunga pingu za maisha na Juma Jux. Ila mimi na wasiwasi kweli kweli kuhusu hii ndoa, kwa sababu kama Juma Jux alishindwa kufunga ndoa dhidi ya Vanessa ambao walimechi kweli kweli kwa muda mrefu, lakini leo hii anatuambia anataka kufunga ndoa na Nigeria. Basi tusubiri tuone nini ambacho Jux ameweza kukiamua kuhusiana na hilo. Lakini mimi leo hii nimekuletea story kubwa ambayo inamhusu Juma Jux pamoja na kampuni ya Hennessy ambayo imeweza kupata ugeni kwa rais wa Hennessy anaitwa Thomas Morales kutoka kule nchini Ulaya, bara Ulaya. Kuweza kuona ni jambo kubwa sana Juma Jux ambalo alifanya kwenye swala zima la kibiashara. Hayo mengine bwana nilikuwa nakupa tu it's by it's ndogo ndogo ambazo nimeweza kuzipata hapa, nikasema nikuunganishie kwa sababu Juma Jux bwana ni mtu ambaye watoto bwana, watu wanasema ni mtu watoto, hata dada yetu Vanessa alimwacha kwa sababu ya mambo kama hayo. Kwa hiyo tusubiri tuone, maybe atafunga ndoa au ataendelea kutupa drama tu siku baada ya siku, na mwaka unaisha, dada watu Priscilla anaondoka zake, hamna ndoa hamna nini. Lakini mimi naombea bwana afunge ndoa bwana. Unajua bwana maisha yanaenda, afu Juma Jux hana hata mtoto.